Vipi?
Safi.
Uko sawa?
Ndiyo, niko sawa.
Nani huyo ulikuwa unagombana naye kwenye simu?
Mimi niko ndani.
Ni kakaangu alikuwa ananiulizia habari za mtoto, alafu huko amelewa hatari. Kwa ndio maana sikutaka kumwelezea chochote.
Ah, sawa. Kakako naye kaendekeza sana pombe. Yule pale ingekuwa kwenye familia yetu, tungemchapa viboko. Lakini sio mbaya. Sasa mke wangu, mimi naona niende kazini. Tutaonana baadaye.
Vipi kuhusu chai?
Ah, kiukweli natamani sana kunywa chai hapa nyumbani.
Ila tu.
Lakini unajua kazini leo kuna kikao. Kwa hiyo wafanyakazi wote wanatakiwa tuwepo. Na nimechelewa. Kwa hiyo acha niwahi. Chakula cha mchana tutashiriki pamoja. Sawa. Usipende kugombezana gombezana sana na watu kwenye simu. Sasa unajua kama upo kwenye wakati gani kwa sasa hivi. Baadaye.
Haya, poa.
Kuwa makini.
Na wewe pia.
Nilikupatia kazi ya kumpeleleza yule askari. Mpaka muda huu umefikia wapi?
Kazi inaenda vizuri bosi. Katika upelelezi wangu siku ya leo nimemwona yule afande akiwa na binti mmoja maeneo ya sokoni. Hata hivyo sikuishia hapo. Nimempeleleza yule binti mpaka nikagundua mahali anapoishi.
Sawa, ni jambo zuri. Jambo la kufanya. Naomba umteke yule binti na umtishie, huenda akawa anaelewa kitu fulani. Kisha uniletee hizo laki.
Vipi tena rafiki yangu, asubuhi asubuhi unaenda wapi?
Naenda sokoni. Vipi na wewe? Mbona umefunga mlango? Shemeji ametoka?
Ndiyo, ametoka, niambie.
Ah, basi sawa. Tuachane na hayo. Vipi siku ile? Maana niliogopa. Hakusikia chochote shemeji kweli?
Mimi mwenyewe niliogopa hivyo hivyo, lakini hakusikia chochote. Hata kama alisikia basi hakusikia nilikuwa naongea na nani.
Ah, afadhali. Maana siku ile niliogopa. Ila naona unatoka. Vipi unaenda?
Mimi naenda sokoni.
Basi sawa, tuongozane.
Ndio mkuu. Naikamilisha hii kazi. Dada samani kwa kupita mazingira kama haya. Vipi kuhusu ile kazi yetu? Imefikia wapi?
Kuhusu kazi, naweza nikasema umefikia wakati mwafaka kabisa.
Maana kuna jambo ambalo nimeligundua. Inavyoonekana yule mtoto sio wa yule baba. Yupo baba yake mzazi.
Ehe. Kuhusu babake na yule mtoto, alishajua kwamba mtoto wake kapotea?
Kwa sasa ameshapewa taarifa na anajua kila kitu kuhusu kupotea kwa mtoto wake.
Sawa sawa. Utapotoka hapa ukamuulize kuhusu chanzo cha kuachana na huyo mwanaume ni kipi.
Kuhusu hilo, wewe ndoa shaka. Mimi naomba niende.
Sawa sawa, tutazidi kuwasiliana.
Ni story ndefu sana. Lakini nitakwambia kiufupi.
Sawa? Wewe niambie.
Unajua ile kipindi cha kudate date, unajua?
Naelewa.
Tulikutana tukawa na mahusiano. Ilitokea tu kama bahati mbaya, kwa tumepeana ujauzito. Si unajua?
Eh.
Sasa baada ya kwenda kumwambia hizi taarifa, hakuzipenda wala kuzipokea kwa furaha. Bali alinifokea sana, alinitukana, hakutaka kujua habari za mtoto wala mimba. Ikawa ndo hivyo.
Sasa
Ndo kipindi hicho niko kwenye harakati za kupata mwanaume mwingine, ndo nikawa nimeolewa, nikampata yule baba ile mimba.
Kambambikizia mwingine.
Yeah.
Mbona kaka anaonekana mshenzi?
Achana naye bwana.
Natamani nimjue.
Achana naye. Sitaki hata kumjua kwanza, sitaki hata kumuelezea sana.
Hivi hamna uwezekano hata nikamfahamu na tabia zake?
Achana naye. Sitaki sana kumjua jua sana.
We bana, mimi nataka nimfahamu bana. Mimi sitaki, mimi nataka nimjue basi.
Hamna bwana, achana naye.
Fanya bana. Yaani fanya iwezekanavyo tu nimuone tu kumuona basi.
Siku nyingine nitakwambia.
Shem. Shem.
Habari.
Safi, kwema.
Samani.
Unajua nimerudi hapa nyumbani, mazingira niliyokuta nimekuta kuna kufuli hapa. Sasa sijua kama ndugu yako alikuaga.
Hapana, mimi hajaniaga.
Sasa atakaenda wapi?
Na simu yake je? Umejaribu kumpigia?
Kuhusu simu nikimpigia hapatikani, sijajua na shida gani. Hebu sawa, shida haina shida, nashukuru.
Sawa.
Aya, sawa.
Mzee, nimetoka nyumbani na moja kwa moja nikajua tu huko kwa wapangaji hapa.
Sawa.
Sasa mimi kuhusu ile kesi yetu nimefanya upelelezi wa chini chini. Nimegundua yule kijana wangu bado ni kama anaipeleleza.
Bado.
Sasa nilikuwa na wazo. Kitu ambacho nilikuwa nakitaka, nilikuwa nataka nimwagizie vijana kama vipi wamteke na ikiwezekana wamuue, ili mimi na wewe usalama uzidi kuwepo. Sijui kwa wewe unalionaje?
Ni sawa, ila nilikuwa na shauri labda ni kumteka tu, sio kumuua. Tukatoa mambo mengine ambayo inaweza kutuletea matatizo. Upelelezi utaendelea kuwa upelelezi.
Sawa. Basi mimi nitalifanyia kazi.
Sawa.
Kwa twende basi nyumbani. Kwanza vipi, wameshakupatia hela zote?
Ah, bado. Bado sijamalizia kuchukua hela.
Basi tuondoke, hao ambao hawapo tutarudi baadaye.
Haya.
Twende.
Kaa mbali na huyo afande. Endapo nitakuona una ukaribu naye, nitakumaliza. Umenielewa? Potea, usigeuke nyuma.
Habari ya kwako?
Safi shem, naona umenipigia simu, kuna tatizo?
Kwanza niombe samahani kukuita mazingira kama haya shemeji. Alafu jambo nililoweza kukuitia, kama nitakuwa na kukosea, nitaomba uniwie radhi. Unajua shemeji, wewe ni mwanamke ambaye una uzuri wa kiaina yako. Na wewe ni mwanamke ambaye unakuwa unakuja kwenye akili yangu na sijui ni kwa nini. Kila napokuwa nakaa naona unakuja kwenye taswira ya akili yangu. Kwa hiyo shemeji, mimi niko hapa kukwambia jambo moja. Ningependa shemeji uwe karibu yangu. Na utakapoweza kukubali hilo ombi langu, utaenjoy katika maisha.
Hivi shemu, unaelewa unachokiongea? Hivi mimi si ni shemeji yako, mke wa rafiki yako? Wewe unafikiria nini kuniambia mbona unanipenda?
Kwa nini iwe mimi? Kwamba niseme ni hamna wanawake hapa mjini kote, umekosa wanawake mpaka uje kwangu? Yaani kama ningejua kama ndo upuuzi umenitia hapa, wala nisingekuja. Sababu umenipotezea muda tu, nilikuwa na kazi zangu, nimekuja hapa kusikiliza kama unaniambia ujinga kabisa.
Unajua wewe ni mwanamke mzuri na ni mwanamke ambaye unavutia. Naona mume wako hajui kutunza uzuri wako. Naomba unipe nafasi na imani utafurahi. Nipe nafasi ya kuwa na wewe.
Toa mkono, mume wangu yule pale.
Aji. Davibo. Aya.
On the track.
Kwa jinsi nilivyo, naanzaje kuwa single? Naanzaje kosa baby? Anaanzaje kunikataa? Yani kwa jinsi nilivyo, ache bagale dagaa, si ataonekana kicha. Anaanzaje kunikataa? Omeri cheki body venye niko sex hai, rangi ya mtume Carolite bai, hapa nguoni mara pake wai wai, ataanzaje kuniacha wakati bebi wake mai na fundi ni wa raha zake hai, raha pemba tena chake chake mai,